Endeleeni kusimamia maadili ya kazi. Tunzeni jina zuri la wizara. Mnachokifanya mikoani ni kwa niaba ya wizara. Msije mkajisahau. Kumekuwepo na changamoto moja hivi sasa. Maafisa wenu wa chini mnawaachia, mnawapa uhuru, wanafanya vitu vingi sana ambao mwisho wa siku vinachafua taswira ya ofisi ya RMO. Narudia tena leo. Narudia tena leo. Ukishindwa kuwadhibiti maafisa walioko chini yako, mimi nitafanya kwa niaba yako. Na nikifanya kwa niaba yako, siku zako za kuwepo hapo zitakuwa zinahesabika. Huna sababu ya kuendelea kubaki katika mkoa ambao huwezi kuusimamia. Hakuna sababu kuendelea kubaki hapo. Kama mimi nitakusaidia kutatua mgogoro wa afisa wako na wewe uko hapo, kuna mambo mawili: ni uzembe au na wewe ni sehemu ya tatizo. Kwa nataka niwaambie kabisa RMOs, kabisa, ukiona nimeshuka chini kutatua mgogoro kwenye mkoa wako wa kuhusiana na afisa wako na wewe uko hapo, jihesabu na siku zako zinahesabika. Nataka niwaambie ukweli kabisa katika eneo hili kabisa, tukubaliane. Last time niliwaambia, naomba nirudie hapa. Wako baadhi ya maafisa wanatuletea migogoro mikubwa sana kwa sababu ya Watanzania wengi hawana uelewa. Ninyi mmekaa darasani, mnafahamu kusoma yale majira nukta, mnafahamu vitu vingi sana vya kwenye leseni. Watu wengi walioko chini yenu wana take advantage ya kutokuwatendea si vyema wananchi wetu na kusababisha migogoro ambayo haina sababu. Naomba niseme tena hapa leo na nieleweke vizuri kabisa. Kumekuwepo na utaratibu ya baadhi ya watu wachache wanakimbia ofisini huku kuja kuomba leseni eneo ambalo tayari unakuta kuna wachimbaji wadogo wako pale, na wanatake advantage kwa sababu ya watu wetu wengi hawana uelewa, na akija hapa atasababisha migogoro ambayo haina sababu. Katibu mtendaji, naomba nirudie hapa tena, mimi sitakubaliana na utaratibu wa watu wachache kuja kukimbilia kupata leseni kwenye maeneo ambayo yana wachimbaji wadogo na kusababisha migogoro, na yeye kwenda pale kama mpangishaji wa lile eneo. Kwa kweli utaratibu huo hatutaukubali, na mimi sitakubali na wenzangu pia na kadhalika hatutakubali. Unaleta migogoro mingi sana. Tumefanikiwa kufanya marekebisho ya kanuni zile za wenye maduara na wenye leseni. Sasa hivi tumebakiza changamoto moja tu. Mtu anakuja kuomba leseni ambayo tayari pale kuna watu, kuna wachimbaji wadogo wako wengi sana, anataka akate leseni huku, akienda pale wale wawe wapangishaji wake, kwa sababu tu anatake advantage ya yeye kufahamu baadhi ya taarifa. Nataka niwaombe RMOs katika jambo hili, niwaombe sana, hakikisheni msiwe sehemu ya mgogoro. RMO yoyote ambaye ofisi yake itakuwa sehemu ya mgogoro, kwa kweli hapa hatutaelewana. Nataka niwaambie kabisa katika eneo hili hatutaelewana. Nataka sekta hii iendelee kubaki na utulivu, na utulivu pekee ni sisi twendeni tukatende haki kwa wananchi wetu. Twendeni tukatende haki. Na migogoro miwili nitaifikisha mwisho mwezi Februari, ambayo kama itathibitika jinsi hivyo ilivyo, wahusika nitawachukulia hatua. Ina mazingira kama haya ambayo nayasema hapa, ipo mezani kwangu miwili na vyombo vingine vinachunguza. Nitawachukulia hatua asubuhi kabisa. Kwa hiyo mmoja wenu hapa akiona kuna siku hayumo kwenye orodha, ajue ndio yule ambaye nilimtamka hapa siku ya leo. Nendeni mkaangalie vizuri maeneo yenu. Hii nawaambia kabisa kwa siri, na maeneo mawili ambayo yanachunguzwa hivi sasa, yakikamilika taarifa yake nitawachukulia hatua, kwa sababu ni jambo ambalo linasikitisha sana na linaleta shida kubwa sana kwenye migogoro hii ya wachimbaji wadogo. Hii nimewambia na nimewatipu muweze kulielewa vizuri.